Mimi kwa majina naitwa John Mwendamaka. Ni mwanachama wa tawi la Yanga Airport Dodoma.
Unaozungumziaje usajili mpya uliofanyika hapa Tanzania, kwa maana ya kwamba ninyi wananchi mmekuwa mnaingiza maingizo mapya sana kwenye kikosi chenu, unazungumziaje?
Kwa jinsi ilivyo timu jinsi ilivyo chini ya kocha Cedric Kaze, wanayanga tunapenda kumuita Kazelinho. Yule mtu yupo vizuri zaidi na anachukua wachezaji kutokana na mapungufu aliyopo katika timu. Na kwa jinsi ilivyo kwa sasa hivi, kwa hili dirisha dogo ambalo limefungwa tarehe 15, kafanya usajili ambao ni mzuri zaidi wa ndugu yetu Fiston Abdulkarim Abdurazaki.
Abdulrazak.
Kwa hiyo ile ni chaguo sahihi, maana mjaribu kumfuatilia yule mtu yuko vizuri na vilabu alivyopitia mbalimbali, kapita South Africa Mamelodi Sundowns, South Africa, Algeria kapita, Sofapaka hapo Kenya kapita, pia kacheza Rayo. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye yuko vizuri na ana uzoefu na ni mchezaji ambaye yuko timu ya taifa ya Burundi.
Inaonekana Yanga mmemchukua Fiston kama mbadala wa Chikwende. Yanga mlihusishwa pia pamoja na Azam kumtaka Chikwende kabla ya yeye kuamua kuwakacha ninyi na Azam kuelekea kule Msimbazi. Unazungumziaje hiyo? Je, atafiti hiyo nafasi?
Chikwende kwanza, Chikwende Yanga hajawahi kumhitaji Chikwende hata siku moja. Na huo ushahidi haupo kabisa. Yanga hajawahi kumhitaji Chikwende. Maanake namba anayocheza Chikwende, kuna mtu mmoja pale anaitwa TK Master. Maana Chikwende ni winga. Kwa hiyo tuna mtu ambaye yuko vizuri zaidi yake yeye na ana profile nzuri zaidi yake yeye. Yanga hajawahi kumhitaji huyo mtu. Au hizo ni media tu.
Sawa, kwa uwezo sasa wa kwao, unafikiria nani amelamba dume kati ya Yanga kumsajili Fiston pamoja na Simba kumchukua Chikwende?
Chikwende kama Chikwende si mchezaji mbaya nilivyomuona. Atakuwa na faida kwa Simba lakini hatakuwa na madhara kwa Yanga. Mara nyingi Yanga jinsi tulivyo sisi, mtu akija na kipaji anakuwa na kipaji kweli, tunakiendeleza ipasavyo. Tuna mfano, walichukulia mtu mmoja anaitwa Morrison, sasa hivi yuko wapi? Alikuwa superstar kwetu pale, lakini akaenda akapotea.
Bernard Morrison BM3, mzee wa kuwakera, anakera katika uwanja wa Jamhuri. Mashabiki wa Dodoma Jiji FC, alipigwa mtu mwamvuli wa maana na Rally Bwalya. Perfect Chikwende akatoa assist yake ya kwanza, ikashindiliwa mche wa maana mno. Bernard Morrison BM3, wakili msomi, mzee wa kuwakera, anawachetua hapa Dodoma Jiji FC. Angefanyaje Aaron Ali Kalambo? Atafanya nini?
Lakini sisi kwa Yanga kama kwa Yanga pale tumepata mtu sahihi na hitaji sahihi wakati sahihi. Mtambo wa magoli umeshatua pale. Utunzaji wa wachezaji Simba na Yanga ni tofauti. Kwanza Simba ni selfish. Kitu kimoja naweza kuongelea hiyo.
Maana yake nini selfish?
Mchezaji wa Yanga hata akitembea mtaani ana enjoy kwamba niko na mashabiki. Yaani wana ile kuwapa moyo wachezaji. Simba leo itokee matatizo kama kipindi cha nyuma cha Yanga kile, mshabiki wa Simba hatoi hata shilingi kuchangia timu yake. Kumbukumbu za nyuma, miaka ya nyuma, kuna mtu mmoja anaitwa nani yule alikuwa kiongozi wao yule wa kipindi fulani, alishadai hela za maharage na chapati arudishiwe Kaduguda. Timu ilikuwa katika hali mbaya sana. Lakini sisi wananchi waga, mchezaji akija pale ana feel yuko nyumbani na yuko free na ana enjoy. Morrison anachokikosa ni upendo ambao alikuwa anaupata Yanga.
Lakini Yanga kuna watu mmeweka pale hawafanyi vizuri, lakini walikotoka wanafanya vizuri. Waziri Junior ni mfano wao.
Ile inategemea na mtu mwenyewe. Shentemba yeye kama yeye anachotakiwa ni kuongeza confidence na kujiamini. Yaani ajiamini na acheze mpira.
Swala la misumari unasemaje kwa wachezaji? Labda unafikiri kwamba wanagombea na namba, wanapigana misumari? Tunaona kuna mapaka yanaonekana viwanjani na Yanga mnahusishwa sana mapaka, lakini mnawasema eti Simba.
Yanga hata siku moja sio washirikina, wenzetu ndio washirikina na imedhihirika kabisa. Yanga hata siku moja hatujawahi kuingia na paka uwanjani. Sisi hatuendi kulala makaburini. Inasemekana paka ule mzungu wao alishamlazaga makaburini yule, ndio maana kaondoka.
Mzungu yupi?
Kocha aliondoka.
Okay, una neno gani sasa kuhusiana na usajili wa wananchi? Una matumaini gani kama wewe mwananchi?
Matumaini ni makubwa sana, na vile vile naona swala la magoli pale itakuwa limeshaisha kwa sasa hivi. Maana ni mtu ambaye ana uzoefu na ana fiti moja kwa moja, si yule mchezaji wa majaribio. Ni mchezaji ambaye anaingia katika mfumo moja kwa moja na ni mchezaji ambaye yuko timu ya taifa lake la Burundi. Kwa hiyo pale akiungana na mwenzake Ntibazonkiza, kwa hiyo mambo yatazidi kuwa matamu zaidi.
Watu wanasema, duru zinasema kwamba kocha wenu anasajili wachezaji wale ambao aliwahi kufanya nao kazi au rafiki zake wamefanya naye kazi. Unafikiri hiyo ni skauti sahihi?
Ni vizuri kufanya kazi na mtu unayemfahamu. Na vile vile mtu ambaye unamfahamu ni vizuri, yani unakuwa rahisi kumuelekeza vitu zaidi. Mimi naona hakuna tatizo kufanya kazi na mtu. Unajua kazi kama kazi, tunaangalia CV yako. Kama nakufahamu na kuna nafasi ya kazi na kupatia kutokana na uzoefu ulionao na rekodi ulizonazo. Kwa hiyo naona kocha yuko right kabisa na inakuwa rahisi sana kupata mafanikio. Tukikumbuka miaka ya nyuma timu ya Arsenal alipokuwepo Wenger alikuwa anachukua wachezaji wengi kutoka Ufaransa na timu ilikuwa unbeaten miaka ile. Kwa hiyo hivi vitu ni vya kawaida katika football. Kwa hiyo na mimi namuona yuko right.
Kwa hamasa ulionayo na imani kwa timu yako, ikitokea msimu huu Yanga wakakosa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, wewe utakuwa na utaumizwa kiasi gani?
Ni football. Football kama tunavyosema ina matokeo matatu: kufungwa, kudraw na kushinda. Kupata kitu au kutokipata. Tutajipanga upya. Na tunaamini tukijipanga upya tutafanya vizuri zaidi.
Kuna ugumu gani Simba kuchukua kombe la ubingwa ligi kuu Tanzania bara mwaka huu, na kuna urahisi gani Yanga na uhakika mtapata kombe hili?
Ninapoangalia Yanga kuanzia nyuma mpaka mbele ipo vizuri na tumeboresha katika dirisha hili kumchukua Fiston. Kwa hiyo timu inazidi kukamilika katika kila idara. Lakini wenzetu hawako vizuri hasa upande wa nyuma. Wale babu wale watapata taabu sana. Wale ndio chanzo cha wao cha matatizo yao hata katika mashindano yao makubwa. Mtaniambia tutakuja kuona zile hamsa zitazidi.
Lakini kuna Damchanga pale Kiname wanafanya vizuri. Joashi ameupiga mwingi sana pale Zanzibar pamoja na uzee wake.
Swali zuri sana. Watu ambao wana tabia ya kulea vijana ni Yanga. Angalia pale Yanga jinsi ilivyo. Mwamnyeto anasimama. Huku pembeni kuna nani? Kuna ule mtoto mdogo ule Kibwana. Ukija huku pembeni tena kuna Yasini. Wote vijana hawa. Lakini Simba hawana tabia ya kuamini vijana.
Neno lako la mwisho ambalo unahisi sijakuuliza unatamani watu wakusikie.
Mimi ninachoweza kuambia Mapaka FC kwamba wawe makini na vile vile wajiandae vizuri kwa aibu zitakazowakuta hapo mbeleni. Tulikuwa tunajenga timu, timu imeshajengeka, sasa ni vita mbele kwa mbele. Hakuna tutakachoacha kikombe chochote, hata kama cha kahawa kinagombaniwa tukiache.
Mapaka FC ni nani?
Sasa wanafanana Simba simkia tu ule ndo na ukubwa ndo umetofautiana. Sio wanakuja na mapaka uwanjani.
Tukumbushe jina lako.
John David Mwendamaka.
Asante.
Asante sana.